Ukachukua nyimbo ya Chidi Benz ile alomtia Mzee Yusuf, Bongo Flava. Mara nyingi najiuliza nina uzuri namna gani, mara nyingi nakosa jibu. Hebu niambie.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sometimes unaweza kumuona yule kama mbugi, lakini Chidi Benz ni msanii ambaye ana madini makubwa sana.
Chuma yule.
Umeelewa? Lakini sasa tayari watu wanamchukulia kama vile jinsi alivyo, lakini sometimes mimi nasemaga kwamba yani sio vitu vya kubeza. Ni vitu ambavyo mtu kama Chidi Benz jinsi na mimi ninavyomjua, sawa, ni mtu ambaye mimi ningefurahi sana hata serikali kama inataka kumsaidia Chidi Benz au pengine sanaa hii nini tunaita nini chama cha sanaa, kama wanataka kumsaidia kweli Chidi Benz, Chidi Benz wasimwache mtaani bro. Chidi Benz bado ana mchango mkubwa sana kwenye hili taifa.
Umeniambia kwamba Chidi Benz ni mwanamuziki ambaye yani ana heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kulingana na the way alivyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava miaka hiyo akiwa na akina Mwasiti, wakina nadhani kuna wasanii ambao alifanya nao kazi wengi tu.
Hebu niambie hivi kuna nyimbo gani sasa hivi unaweza ukaifananisha ndani ya miaka hata 6 au miaka hata 7 hivi ukachukua nyimbo ya Chidi Benz ile alomtia Mzee Yusuf? Hebu niambie. Bongo Flava. Mara nyingi najiuliza nina uzuri namna gani, mara nyingi nakosa jibu. Hebu niambie. Una nyimbo gani hapa kibongo inaweza kuingia hapa? Kwanza mwangalie mwanaume jinsi alivyoingia kwenye kile kichupa kidogo, sit up ni sehemu moja tu. Lakini angalia msenge jamaa alivyotembea. Si umeelewa? Yule ndio Chidi. Chidi anaisha frame mzee. Frame ya Chidi imekata. Lakini misumari yake bado iko vile vile imara. Frame ile kabati halina vyombo, ile kabati vyombo limeisha, lakini frame lake bado. Umeelewa?
Yani housing bado iko vizuri.
Iko vizuri. Chidi Benz akikaa hapa kutemea voko. Umeelewa? Chidi Benz kweli mimi inaniuma kwa sababu sisi sote ni binadamu na sio wasanii tu. Kwa sababu tunazungumzia Chidi Benz kwa sababu tayari yupo kwenye kioo na sio wasanii, hata sisi mabodi, hata sisi mabouncer wenyewe. Kuna wakati unafika tunakuwa tuna hali mbaya. Kuna bouncer unaweza kumuona na unamjua kabisa, sema da, si huyu bouncer yangu jinsi nilivyokuwa namjua, afu na mimi nilikuwa napenda, nilikuwa nikimwangalia huyu natamani niwe kama huyu, afu mwangalie jinsi leo alivyo, kachoka. Kwa nini amechoka? Life. Ndio maana tugame naombaga sana hata wasanii wetu ambao wanatutumia sasa hivi, bouncer au bodyguard ni mtu mmoja kumheshimu sana sana, yani wamuheshimu ile mbaya, kwa sababu mazingira anayopitia bodyguard au bouncer mpaka kuja ku maintain ule mwili, si umenielewa? Ni changamoto, anapitia vitu vingi sana, hawalali, hatulali, tumekuwa maani katika popo professional. Bouncer ni popo professional.
Popo professional.
Yes. Si umenielewa?
Yani popo ambaye ameota sugu.
Ameota sugu. Anakesha club. Anaondoka saa 12 asubuhi. Anafika nyumbani, umeelewa? Anataka aingie tu alale, simu inaita.
Mchongo mpya.
Uko wapi? Ah, niko nyumbani hapa, kuna kazi hapa bwana. Umeelewa? Anaamka tena halali mzee, pacha kufanya kuna maji usoni kujimwagia tu kuongeza nguvu tena. Anaunga. Kule anaweza kukaa masaa 3 au 4. Ile kazi kisha anza kufikiria tena, hapa nikimbie nirudi nyumbani ili nikafanye nini? Nika nipumzike kidogo niingie tena night. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwashauri kitu kimoja, hata mabouncer wenzangu ambao tunafanya nao kazi. Mimi sasa hivi sina msanii. Si umenielewa? Lakini naomba niwashauri bouncer wote ambao wanamiliki wasanii waombe mkataba. Waombe mkataba, wafanye kazi kwa mkataba.
Mabodi hao.
Mabodi, ili wapate muda kupumzika. Kwa sababu ukiwa una mkataba, yani wewe unakuwa kama nani, yani mara huku mara huku ueleweki. Fanya yani wamewasamini wale watu ili wapate muda wa kufanya mazoezi. Umeelewa? Kwa sababu sometimes unakuta bouncer yupo na msanii mkubwa tu.
Lakini sometimes ukimchungulia kwenye site mila unakuta anapiga vimeo vya shilingi 20,000, 30,000, si umeelewa?
Ta.
Lakini wakati ukiangalia kwenye clip juzi unamkuta alikuwa na msanii mkubwa. Si umeelewa? Hasa vitu kama vile have make sense bro. Kama umeamua, kama wewe msanii umeamua kumiliki bodyguard, sawa? Mzingatie. Mnunulie hata kapikipiki kakutembelea. Umeelewa? Kama humpendi, lakini kama humpendi mnunulie kapikipiki. Kama unampenda mtafutie hata ka Vitz, umeelewa, kama milioni 4 mpe. Si bouncer wako bwana. Yeye ndo anakuangalia huku nyuma. Kwa sababu yule ndo anaweza kukufanyia mchongo wote ukapoteza maisha. Yule ndo anabeba zamana yote ya kukuiwi. Lakini sasa wasanii wako lazi kumzingatia chawa ambaye anapiga tu kelele pale, mimi na tu NS kunywa ile hivi ile, si umeelewa? Lakini yule bouncer ambaye yuko nyuma anamlinda msanii, yeye ndo anajua kabisa. Yani yule ndo kila kitu. Umeelewa? Bouncer ndo ana zamana ile. Mzingatie, mpe anachokihitaji. Kama unaweza kumfungulia kitu mpe, sijui anataka mpe na KST hata namba A, mpe.
Kwa usafiri.
Mpe. Umeelewa? Ili kidogo enjoy life. Sasa ukiangalia maisha ya jitu ambaye anavuruga kushoto kulia na mtu ambaye anatembea na msanii mkubwa naye wote maisha yamefanana.
Wewe unakulaga kilo ngapi za unga?
Mimi siwezi kujua kwa sababu mimi nakula chakula cha jumuiya na familia yangu. Lakini mimi na familia yangu labda yani unga ukizidi sana labda robo 3 kilo.
Sawa. Umezungumza kuhusu Chidi Benz. Kwa sasa hivi Chidi Benz angekuwa bado anafanya vizuri, labda angekuwa mwanamuziki gani sasa hivi?
Yaani Chidi Benz angekuwa kama bado yupo kwenye game mpaka sasa hivi. Chidi mngwa mnamkamata wapi?
Huyu mwamba alikuwa kamatiki huyu.
Kwanza wewe mwenyewe kwenda kumfanyia interview jipange.
Na miaka hiyo alikuwa ni we star.
Kwanza wewe Chidi Benz hatari. Msimenielewa? Yaani Chidi Benz ni hatari. Alafu kwanza wasanii wanashindwa kujua. Basi tu mbona wana mifano mingi tu, wamwangalia hata nani ndugu yetu hapa. Mr Nice. Mimi wakati ndo ground nabebwa. Tuko bouncer kama 20 nyuma. Diamond anatembea bouncer ngapi? 10.
Sasa hivi sio ngapi?
10. 10 sijui. No, inategemea na sehemu anayoenda. Kwa sababu anaweza kaenda bouncer 4, 5 au 6 au sio? Tunatoka na Mr Nice. Sawa? Tunaenda pale nani? Nikitaja hapo sasa hivi Diamond alikuwa bado sana. Alikuwa sijui kama yupo. Hata Harmonize. Tunaenda pale nani? Hapa kwa Macheni. Tunaenda kwa Macheni pale Magomeni pale.
Kwa Macheni Magomeni.
Mapipa pale. Huku nyuma mzee, tupo mabouncer kama 20, 15. Si umenielewa? Tukifika pale Mr. Nice akawa anaangalia hivi, anachukua miwani yake anaifanya hivi. Alafu anairudisha.
Mr. Nice huyo.
Anaangalia, anaangalia, anaambia haya. Hebu kwanza wapeni hao wote kwanza afu niambie shilingi ngapi.
Mzee wa kikulacho ule.
Sijui umenielewa? Sijui umeelewa kitu kama hicho? Yaani alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunapata hela. Lakini sasa mimi nilikuwa sipati hela. Mimi si nilikuwa mdogo mdogo, yaani mimi nilikuwa kama mimi nilikuwa navutwa tu kama kupewa tekniki za kazi.
Dewaka.
Dewaka. Kwa hiyo sasa kwenye ile 20,000 unayopewa au 15,000 ile. Kwa hiyo pale wewe unakuja kuambulia pale 5,000. Mimi nilikuwa napata 5,000 pale. Umeelewa?
Ilikuwa kubwa, si shilingi 5 ilikuwa inatumika.
Ilikuwa ni nyingi pale, kipindi cha Macheni ilikuwa ni nyingi. Tukiingia tukitoka kule, siku Mr Nice akiingia pale kipindi hicho pale Shekilango kuna bai kwa inaitwa club inaitwa Kili Time.
Kili Time.
Kili Time wakati huo mzee. Akiingia pale kwanza ni wewe. Hela hesabu ya anachota tuna vidole viwili hivi, akiingiza kitoa inayotoka ndio kwako. Utaenda kuhesabia chooni.
Mwamba alikuwa ana mambo ya kukunja kunja.
Umeelewa? Lakini mimi nilichomkubali Mr Nice kitu hiki, amejua kwamba mimi nimefanya nini? Nimezingua. Ndio maana ushaona Mr Nice amlilia mtu shida. Ushaona anapigizana kelele na mtu. Wewe mara mwisho Mr Nice umefanyia interview lini?
Wala sijawahi.
Sasa umeelewa?
Kwamba alishajua alipokosea, hataki kuwasumbua Watanzania. Umeelewa? Kajituliza mwenye kimya na maisha yake. Kama anafuga kuku, anafuga bata, anafanya nini, anajua mwenyewe huko aliko. Umeelewa? Hataki shida na Watanzania. Umeelewa? Ehe.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.